Ah, hatari sana hii. Asante. Naomba nyinyi wawili tupigeni hatua 2.5 mbele. Fana ndotea. Twende up. Moja, nenda 2.5, ongeza nyingine. Safi. Haya, piga hatua kubwa ndefu moja. Twende wote. Ndefu moja. Yes, safi. Haya. Mgeukiane. Wewe kama una kamera yako ya Mchina ya original ndio muda wake. Na kama simu yako haijazimwa basi una bahati zaidi. Sasa naomba cameraman wangu ile special cameraman wangu. Hapa. Simama pale cameraman. Okay. Yes. Hapa ndio wakati wenu, lakini pia sasa niombe furaha. Kwa taarifa zilizonifikia sasa hivi inasadikiwa Furaha unamuogopa mke wako, ndio maana msimama mbali. Sogelea mke wako, kwako huyo. Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Sisi tuko hapa kuheshimu ndoa yako. Weka mkono kwenye bega la mke wako ujue saizi ngapi. Kwenye bega. Peleka baba 14 hiyo. Uongo. Makofi na vigelegele. Asante sana. Huyo ndio mke wako wa ujanani. Ninaomba umbusu. Wapendwa wageni walikwa, kuzaliwa mrefu ama mfupi ni mpango wa Mungu, sawa? Huwa hatuhoji uumbaji wa Mungu. Lakini swala la kuwa mnene ama mwembamba ni juhudi zako mwenyewe katika mambo ya msosi. Sawa? Sasa naomba Furaha, huyo ndio mke wako na sisi wote ni mashahidi, umpe busu takatifu kwenye paji ya uso. Mbusu mke wako, mbusu. Vigelegele. Extraordinary. Mnyweshe hiyo kinywaji, mwambie kama alama ya umetoa mkono, amekwambia nani? Wewe. Mnyweshe hiyo kama alama ya upendo kwa maisha yenu.
Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are.
Vigelegele. Vigelegele. Asante sana. Shusha baba, utapata shoti kule, shusha. Pia wanaume wana tabia ya pressure na panda, pressure na shuka. Na ninyi katika moja majukumu ambayo Mungu amewapa ni kudhibiti pressure za waume zenu. Weka mkono kwenye moyo wa mume wako. Weka mkono kwenye moyo. Weka mkono. Kujua iko 120 kwa 80 ama 200 kwa 300.